Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Judith Gidion, ni muumini kutoka kanisa la Mennonite jimbo la Kisota. Ninawakaribisha katika somo letu hili tunapoendelea kujifunza juu ya habari ya Pasaka. Tumeona katika kipindi kilichopita maana ya Pasaka, na safari hii tunakwenda kujifunza juu ya habari ya Pasaka ilianza lini, lakini ilianza kwa wakina nani. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninapenda kukukaribisha na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wetu, anza na sisi mahali hapa tunapoendelea kujifunza, tukakuone wewe kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Endelea kutufundisha, endelea kututumia tunapoendelea kujifunza, ni kupitia jina la Mwana Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Sasa hapa ninatamani tujue kwamba Pasaka ni agizo. Pasaka ni agizo. Na kwa nini Pasaka ni agizo? Nasema agizo la Pasaka lilitolewa na Mungu mwenyewe kwa lengo la kufanya kumbukumbu kwa vizazi. Si kwa ajili ya kizazi kimoja, si kwa ajili ya vizazi viwili. Pasaka ni agizo lililotolewa kwa ajili ya kufanya kumbukumbu, si kwa kizazi kimoja, ila ni kwa vizazi. Kwa hiyo tunapoendelea kusherehekea swala hili la Pasaka, haligusi uzao mmoja, itakuwa ni kumbukumbu ya vizazi vyote. Na kwa ajili ya damu ya kondoo na walivyoteseka wana wa Israeli katika nchi ya Misri. Kwa hiyo wakati tumeona katika somo lililopita Mungu akisema na hawa wana wa Israeli akiwaambia kwamba watoto wenu watakapowauliza, katika kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 26 mpaka mstari wa 27, watoto wenu watakapowauliza juu ya habari ya Pasaka, kwa nini mnaazimisha Pasaka, muwajibu hivi. Tumesoma na kujifunza katika somo lile la kwanza. Kwa hiyo tunaona kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli, hii habari haitaishia kwenu tu, bali hata vizazi vingine vinatakiwa kujua, hata vizazi vingine vinatakiwa kusherekea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tujifunze tu kwamba Pasaka ilianza wapi, lakini pia Pasaka ilianza kwa wakina nani? Kwa sababu tunapoendelea kujifunza mbele tutaona hata Yesu pia alikuwa akisherehekea Pasaka. Kwa hiyo ni vizuri tufahamu vizuri historia ya Pasaka ili hata tunaposherehekea tusherehekee kitu ambacho tunakifahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasaka ilianza miaka 1450 iliyopita kabla ya Kristo. Kwa hiyo hata Yesu anapokuja tayari wana wa Israeli na watu wengine na dunia nzima kwa wakati huo ulikuwa ukisherehekea Pasaka. Pasaka ilikuwa ikisherekewa. Biblia inatuonyesha kuwa Pasaka ilikuwepo hata kabla ya Yesu Kristo. Mungu alinena na Haruni na Musa katika nchi ya Misri, na Mungu hakupenda wana wa Misri kuisherehekea Pasaka kwa kuwa walikuwa katika hali ya ukatili dhidi ya wana wa Israeli. Kwa hiyo tunaona kwamba katika nyakati hizo, tukisoma katika kitabu hiki cha Kutoka, Pasaka haikuwa ikisherekewa na wana wa Misri. Kwa hiyo tunaweza kusema Pasaka haikuwepo kipindi hicho kwa wana wa Misri. Kwa nini Mungu hakupenda waisherekee Pasaka? Kwa sababu wao walikuwa wakatili dhidi ya wana wa Israeli. Ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 12 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3, utasikia neno la Mungu linasema Pasaka inaanzishwa katika nchi ya Misri na wale walioisherehekea walikuwa ni wana wa Israeli. Soma Kutoka sura ya 12 mstari ule wa 21. Kutoka 12 mstari wa 21, neno la Mungu linasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuambia, nendeni mkajitwalie wana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinjie Pasaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Pasaka inaanza katika harakati za ukombozi. Wana wa Israeli, Mungu anataka kufanya ukombozi juu yao.
Anataka kuwakomboa. Kwa hiyo anawaambia nini wafanye. Maagizo hayo anampa Musa. Musa anawaambia wazee, nenda mkawaambie wana wa Israeli, katika kila nyumba mtu atoe mwana kondoo, na kama huyo mwana kondoo atakuwa ni mkubwa kuliko idadi ya watu walioko kwenye nyumba yake, basi anaweza kumwambia hata na jirani yake. Lakini hii ilikuwa ikiwahusu wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli ndio walioanza kusherekea Pasaka miaka 1450 iliyopita kabla ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo kuu la Pasaka tumejifunza katika somo letu lililopita ni kupita juu ya, au maana ya Pasaka ni kupita juu ya. Limetolewa kutoka katika neno la Kiingereza Passover. Hiyo ndiyo inayokuja kuleta maana halisi ya Pasaka. Na ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 4 utaona neno la Mungu linaonyesha wana wa Israeli walivyoagiza kuisherekea siku hii ya Pasaka, sherehe ya keki zisizo na chachu. Ukisoma pia kitabu cha Kutoka sura ya 12 mstari wa 12 mpaka 13, neno la Mungu linasema, nami nitapita juu ya nchi na kuwapiga wana wa Misri, kila mzaliwa wa kwanza wa mnyama pamoja na mwanadamu. Lakini ukisoma Kutoka sura ya 12 mstari wa 7, walipaka milango damu. Ninaomba tusome hii Kutoka 12 mstari ule wa 7. Neno la Mungu linasema nini? Kutoka 12 mstari ule wa 7, neno la Mungu linasema, nao watatwaa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili na katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazo mla. Kwa hiyo nyumba watakazo mla huyu mwanakondoo tumeona kwamba ni nyumba za wana wa Israeli, kwa sababu ni agizo ambalo Mungu aliwapa. Na Mungu anawaambia mtakapomchinja yule mwanakondoo, chukueni damu paka kwenye mzingiti pamoja na miimo ya milango, ili atakaposhuka malaika kwa ajili ya kuachilia mapigo kuua kila mzaliwa wa kwanza wa mwanadamu pamoja na mnyama, nyumba za wana wa Israeli zisiguswe, kwa sababu hao ni wana ambao nimewachagua, hawatakuwa miongoni mwa wale watakaopata kadhia au adhabu. Waliokuwa wakistahili kupata adhabu walikuwa ni wana wa Misri kwa sababu ya yale waliokuwa wakiwafanyia wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini Pasaka ilianzishwa Misri? Tunatakiwa kujua pia kwa nini Pasaka ilianzishwa Misri. Hii ilikuwa ni dhumuni la Mungu ili jina lake litukuzwe. Pia sherehe ya Pasaka, Mwenyezi Mungu anaeleza kuwa watakapoulizwa na watoto wao waseme kuwa ni agizo au ni wajibu. Wawajibu nini? Tumeona katika kipindi kilichopita Kutoka sura ya 12 mstari wa 26 mpaka wa 27, waseme kwamba tunapoazimisha au tunaposherehekea sherehe hii ya Pasaka tunakumbuka kutolewa katika utumwa tuliokuwa tukitumikishwa kipindi hicho katika nchi ya Misri, na tukaokolewa na Mungu na kuletwa katika nchi ya ahadi ya Kanaani. Kwa anaambia hata watakapoulizwa wawaeleze watoto wao nini kilitokea, ni kwa nini wanaazimisha Pasaka. Kwa hiyo lengo kuu la kwa nini Pasaka ilianzishwa Misri ni kwa sababu dhumuni la Mungu alitaka jina lake litukuzwe. Angeweza kufanya kwingine, lakini alitaka litukuzwe kupitia wana hawa wa Israeli, kuwatoa katika nchi ya utumwa wa Misri na kuwapeleka katika nchi ile ya ahadi aliyokuwa amewaidia Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Tunakushukuru Mungu kwa ajili ya wasaa huu. Endelea kuwa pamoja nasi, endelea kutufundisha. Usituache Bwana, tunahitaji nguvu zako na msaada wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen.